Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena niongee mambo machache kuhusu utabiri uliotabiriwa wa kuanza kanisa la Bwana. Neno hilo kanisa lilitabiriwa na nabii Isaya, ndio lile linaitwa kwa Kiingereza a Touchstone in Zion. Nitasoma kitabu cha Isaya 28 mstari wake 16. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye dhamani, msingi ulio imara. Yeye aaminie hatafanya haraka. Tuombe. Mungu Baba yetu, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii niongee machache kuhusu kwanza kwa kanisa la Yesu. Nipe hekima na ufahamu, na wale wanaonisikiliza wape kuvumilia na kutafsiri maandiko na kufuata vile neno inasema. Na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba na kuamini. Amen. Kitabu cha Mathayo 21 mstari wake 42. Yesu akawaambia, hamujapata kusoma katika maandiko jiwe waliolikataa waazi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu, machoni petu. Wapendwa, nataka kuzungumza kuhusu neno hile, lile jiwe la pembeni lililokataliwa na waazi, na ndio jiwe la pembeni, cornerstone, ambalo Yesu alisema atajenga, ambalo kwa Kiyunani au lugha ya Kiyunani alisema atajenga kanisa lake. Neno hili kanisa limeandikwa kwa lugha ya Kiyunani au Greek ukipenda, linaitwa eklesia. Eklesia ni maneno mawili ya Kiyunani imeunganishwa pamoja. Neno la kwanza inaitwa ek, maana yake ni kuita. Neno la pili inaitwa kaleo. Kaleo ni kutoka. Kanisa liliitwa kutoka sehemu mbalimbali likaletwa lijenge mwili mmoja wa Kristo. Ndio neno hili tunaita eklesia, na ni maneno mawili yameunganishwa. Kwa hivyo Mkristo aliitwa kutoka kwao, mahali alitoka, kabila yao, nchi yao, akaja wakaunganishwa ndani ya Kristo, ikawa ni kanisa moja ya Yesu Kristo. Hapo nataka unielewe hivyo. Na kulingana na maandiko, maandiko yameandikwa Mathayo 16 mstari wake 18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu yako mwambani huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu alimaanisha juu ya mwamba huo atajenga kanisa lake na milango ya kuzimu haitalishinda.
Alimaanisha wakati alikufa na kuwekwa kaburini, alikaa siku 3 akihubiri huko kuzimu. Mkutano mkuu ambao hujawahi kuonekana duniani popote, na hakuna uwanja unaweza kutoshea mkutano huo. Wale waliokufa tangu Adamu mpaka AD 28, 20, 29, 28. Ndio wakati huo, kwa maana alienda huko akahubiri huko kuzimu na alifufuka. Jiwe hili milango ya kuzimu haikulishinda. Ndio nazungumzia jiwe hilo. Wengine wasikia neno hili wanatafsiri maandiko kimakosa. Kwa maana hapa ameandikwa, wewe Petro, wewe Petro, wewe ndiwe Petro, juu ya jiwe hili nitajenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda nguvu. Sikia, wengine wanasema ati Petro aliambiwa kanisa itajengwa juu yake, na hiyo siyo kweli. Kulingana na lugha ya Kigiriki, Greek word Petrus, Petro anaitwa Petrus. Petrus ni kajiwe, sio jiwe. Petrus ni kajiwe. Na Yesu alisema atajenga juu ya jiwe hili, juu ya mwamba huu. Mwamba ni Yesu Kristo mwenyewe, na alisema atajenga juu yake ambao milango ya kuzimu haitalishinda. Wakati alikufa na akazikwa kuzimu, alifufuka siku ya tatu akashinda kifo. Haleluya! Funua sikio nikwambie maneno kinaganaga au kinaga ubaga. Watu vile wanajaribu kutafsiri hayo maandiko sio vile inasema. Kanisa halikujengwa juu ya Petero, lakini lilijengwa juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo, ndio mwamba wetu. Na nakwambia kulingana na maandiko vile anasema yeye, nataka nikwambie maneno kinagaubaga leo. Funua sikio nikwambie maneno. Wapendwa wangu katika Yesu Kristo, tuliitwa tumtumikie Bwana, hatukuitwa tukae ndee. Tuliitwa ili tumtumikie Bwana, tufanye kazi kadiri ya uwezo wetu, kwa maana Mkristo akiitwa anapewa kipawa na Roho Mtakatifu cha kumtumikia. Sijui wewe tangu uliitwa ulijua kipawa chako cha kumtumikia Mungu. Funua sikio nikwambie leo, nataka ujue. Ndio niko hapa mimi nalipa wifi ili niweze kukuelezea uweze kuelewa. Kwa sababu Mungu amenipea nafasi hiyo niwe nikizungumza hapa, na nina siri moja yangu na Mungu. Nilimwambia tangu 2020 wakati ya corona ilikuja, nilimwambia mimi nataka unitumikie, nataka nikutumikie nikiwa hai na nikiwa nimekufa nihubiri jina lako. Na nilianza kuhubiri tangu 2020 mwezi wa 4 na mpaka wa leo nahubiri. Na pesa ikiisha ya wifi, naambia Mungu pesa inakwisha, na mimi nilitoka kazini miaka ya zamani, niitisie pesa za kulipa ili niweze kutangaza jina lako. Na yeye anazungumza na watu wananitumia pesa kwa M-Pesa, hata wengine wanaleta personally. Lakini mimi sio, hiyo sio ndio haja yangu. Haja yangu ni niwe na nafasi ya kumtumikia Mungu. Alinipa kuhubiri na akanipa juzi kazi ingine ya kuandika vitabu ambavyo ni vya kuhubiri Injili. Sasa nimefikisha vitabu 6 na ni kwa ajili ya mapenzi yake. Kwa hivyo nilijua nikiwa hai watu watasoma hizo vitabu. Nikiwa nimekufa watu watasoma hizo vitabu wapate faida sana sana. Wanaume wameoa na wako na wake na wako na watoto na wazazi wako hai. Kwa maana wazazi wengine wanaweza kuvuta mwanawe haje karibu na wao asahau mkewe, au mke anaweza kuvuta mumewe asahau na wazazi, na watoto wako hapa katikati wakingojea kupewa direction na baba yao.
Ndio sababu nimeandika hizi vitabu kuwashauri Wakristo na kuwaelekeza vile wanastahili kufanya. Na niliomba Mungu akubali nisiwe na distorted mind na macho yawe yanaona, niweze kumtumikia wakati huu niko hai. Bwana Mungu asifiwe. Na hii ni siri yangu ya kumtumikia. Bwana aliniita na akanipea kazi, na ndio naendelea kufanya. Nataka unisikilize. Sababu yangu ya kuhubiri, wakati wa korona tuliambiwa wazee wasiende kanisani. Sasa tukikosa kwenda kanisani tutasikia neno wapi? Na tukikosa kuhubiri tutahubiria nani? Mungu akanifungulia mlango nikaanza kuongea kwa YouTube na pia Facebook, ili niweze kufikisha injili kwa wale watu ambao sitaweza kuwaona, kwa maana korona ilifanya nikae hapa kwa nyumba. Na mpaka wa leo nahubiri tangu 2020 mpaka 2020 mwezi wa 4 mpaka wa leo. Nataka unisikilize, nitegee sikio nikwambie. Yesu alipokuwa hapa duniani alituambia tusijiwekee hazina yetu hapa duniani pahali vikapo vitu kutu huingia na kuharibu, wezi huingia na kuharibu, lakini tujiwekee hazina zetu mbinguni. Na naamini wewe ukitembea hujawahi kuona ngazi ya kwenda upeleke mali yako mbinguni. Niko hapa leo nikwambie kinagaubaga mahali ngazi iko, ukubali au ukatae. Unaweza kukataa kwa kuwa ni kasee unaona, lakini maandiko si ya kasee, ni ya Mungu aishie milele, mwenye uwezo, aliyekukupa uhai wewe. Sikiliza neno la Mungu. Nina maswali matatu huwa nikiuliza baada ya kuhubiri. Je, wewe uliwahi kumwamini Yesu Kristo na akakupa uzima wa milele? Ikiwa uliamini, Bwana Yesu asifiwe na shukurani kwako. Je, swali la pili, huenda uliwahi kuamini na ukaanguka kwenye dhambi na hujawahi kupata nafasi ya kuungama dhambi zako, yaani kutubu. Tubu wakati ndio huu. Kwa maana neno kitabu cha Isaia 1:18 yasema hivi: Njooni tusungumzane, ikiwa dhambi zenyu ni nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, na ikiwa ni nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufi. Hiyo ni maneno ya Mungu yasema hivyo. Na Mungu anatuambia yeye ndio afutaa dhambi zetu na hata zikumbuka tena. Na vile magharibi yaliyo mbali na magharibi, ndivyo dhambi zetu zitakuwa mbali na sisi. Nataka unitegee sikio sasa. Funua sikio nikwambie. Kwa maana tunahubiri hapa duniani kwa niaba ya Yesu Kristo, akiwa mbinguni na anatuona. Tunahubiri kwa niaba yake. Na tumepewa ruhusa ya kula mali ya Wakristo, si kunyakua, watupee kwa upendo, wakitarajia kupata baraka kutoka kwa Mungu. Waraka wa Galatia 6 na mstari wake wa 6 na wa 7 na wa 9. Mwanafunzi wa lile neno na amgawie mkufunzi wake vitu vyake nzuri wakule na yeye. Mstari wa 7, msidanganyike, msidanganyike, Mungu, msidanganyike, kwa maana Mungu akarisiwe. Na nataka unielewe waraka wa Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 13 na wa 14. Mstari wa 14 yasema, na 3 yasema hivi: wale waliofanya kazi ya hekalu walikula vitu vya hekalu, na wale walifanya kazi ya madhabahu walikula vitu vya madhabahu, kwa maana kuna sehemu yao wakitumika hapo. Unanitegea sikio? Tega sikio. Mstari wa 14, Bwana Yesu akaamuru, mhubiri wa neno, mhubiri wa Injili atakula Injili hiyo, kwa maana mtendakazi, mfanyikazi anastahili mshahara wake. Mhubiri anayekuhubiria ukasikia umesaidika, huyo ni mtumishi wako. Kunua sikio. Huyo ni mtumishi wako na unatarajia yeye anakupa za roho. Hiyo ndiyo kazi anafanya tangu alitoka shule. Alisoma na wengine, wengine wakaenda wakaajiriwa na makampuni, wengine wakaajiriwa na serikali, wengine wakaenda biashara, na yeye anakuhubiria Injili. Unafikiria atakula nini? Ako na mke, ako na watoto. Mke anataka mafuta ya kupaka nywele. Watoto wanataka nguo, hata yeye anataka nguo mzuri, viatu mzuri. Mhubiri anataka suti nzuri, akisimama mbele yako akaonekana anavaa. Unafikiria atatoa wapi? Ni wewe, tunza mtumishi wako. Nikwambie ukweli, kinagaubaga, ukubali au ukatae. Neno lasema hivi, mhubiri huyo atakula kwako ni mtumishi wako. Na nataka unitegee sikio nikwambie. Mhubiri huyo aliitwa na Mungu ahubiri Injili. Kama unavyoniona hapa, mimi nahubiri na wifi hapa na nalipanga kile mwezi. Na Mungu huzungumza na watu wanitumie pesa ili niweze kulipa. Nitegee sikio. Nalipa ili nikwambie maneno haya nataka nikwambie. Kwa maana wahubiri nataka kukwambia mambo yao, sikwambii wale wahubiri wanauza vifagio vya kufagia shetani. Na sikwambii wale wanauza mafuta. Sikwambii hawa. Na niliona mwingine anauza mapanga ya kukata shetani. Mimi sikwambii mambo ya hawa, hawajui nguvu za shetani. Nataka nikwambie, mhubiri yule nakwambia ni yule anahubiri Injili ya Yesu, ukasikia umefaidika, liko hai. Neno liko hai. Mhubiri aliyoitwa kulingana na kusudi la Mungu, kulingana na maandiko yameandikwa waraka wa Warumi 8 na mstari wake 28. Wale walio nasi twajua mambo yote huja pamoja na kuleta wema kwa wale walioitwa kulingana na kusudi, wale mpendao Mungu na walioitwa kulingana na kusudi lake. Hawa walioitwa kulingana na kusudi lake ndio nakwambia upee hawa, mali yako itakuwa imefika. Mhubiri akitaka kwenda kuhubiri, kama hana tikiti mpee. Ikiwa gari haina mafuta, ukiwa na pesa mwekee. Na ikiwa una uwezo wa kumnunulia gari, mnunulie. Hata suti nzuri avae akiwa mbele ya kanisa. Kwa maana kazi ndiyo hiyo, na aliitwa afanye kazi hiyo. Wewe ukimfanyia hayo, unahesabiwa ulienda kufanya kazi naye. Natarajia tutakapoitwa pale, tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Tutapata mishahara kulingana na kazi yetu ile tulifanya. Wewe uko tayari na utapata mshahara kwa sababu gani? Tutakaa pale miaka 7 tukipokea mishahara. Uko tayari kupokea? Sikia, leo nakwambia mambo kinaganaga. Na ukitaka kuwa na maswali nitakwambia nambari yangu ya simu. Nambari yangu ya simu ni 0726 97 13 97. 07 26 97 13 97. Ukitaka kuniuliza swali lolote niulize, na ukitaka kutuma sadaka tuma na namba hiyo. Nikwambie, tunahubiri hapa kwa niaba ya Yesu Kristo akiwa pale mbinguni, na ametutuma tufanye kazi hiyo, na mimi naamini nitamtumikia kulingana na kusudi lake. Nilianza tangu mwaka wa 2010, 2020 wakati ya corona, na mpaka sasa nahubiri. Na niliambia Mungu neno moja, anitumie nikiwa hai na nikiwa nimekufa.
Amenipa nafasi ya kuhubiri angani maneno yafikie watu wote duniani. Amenipa jambo lingine la kuandika vitabu vya kusaidia Wakristo wale wameoa. Pengine mtu ameoa, ako na mke, ako na watoto na wazazi wako hai. Wazazi wengine, mama anaweza kuvuta mwanawe asahau mkewe au anasapoti wazazi peke yake, na neno inasema wakumbuka wazazi wako. Lakini hata mwanamke anaweza kuvuta mumewe asahau kusaidia wazazi, na watoto wako hapa katikati wakingojea kupewa direction na baba yao au mzazi wao. Ndio nimeandika vitabu hizo viwe vya kuwasaidia. Mungu awabariki na muweze kusoma vitabu na kusikiliza neno la Mungu. Niko hapa kulingana na nyakati Mungu atanipea, nitakuwa nikisimama hapa na kuhubiri Injili kulingana na mapenzi yake. Asante kwa wale wanasimama nami kwa huduma hii, wananitumia support. Nataka tuombe. Mungu Baba yetu uishiye milele, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kutangaza neno lako. Nipe hekima na ufahamu na wasikilizaji wangu wape kuelewa. Sauti yangu ya nyamaza, Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanaostahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mkombozi naomba na kuamini. Amen.